Lakini tusimsahau Mungu kamwe. Tusimsahau Mungu, tutashinda. Sasa ulinichokoza baba paroko, inawezekana nimekukwaza, lakini nimeona niliseme hili, nisipolisema dhamira yangu itaumia, kwa sababu nina wajibu wa kusema ukweli. Lakini nakupongeza sana baba paroko, unajitahidi sana. Ninaomba kanisa na viongozi mbalimbali wa dini, Waislamu, Wakristo, wa Sabato, Walokole, huu ndio wakati wa kushikamana kikamilifu katika kumtanguliza Mungu, tukiwa tunachukua tahadhari. Watu wangefurahi hata Watanzania wote wakifa. Mnaweza mkaletewa hata barakoa zenye corona, unaivaa kumbe unapata corona ili ukaambukize Watanzania wengine. Ni lazima tutumie busara kwa barakoa tunazozivaa. Kama alivyozungumza jana Waziri Mkuu, hatujazuia kuvaa barakoa, lakini tuwe waangalifu. Na ndiyo maana mnamuona hata Waziri Mkuu hakuwa amevaa barakoa jana. Mmemuona makamu wa rais hajavaa barakoa. Sio kwamba hawaogopi kufa, wote tunaogopa kufa, lakini angalau tunaamini kwamba Mungu yupo na tuwe waangalifu katika janga hili, otherwise tutaangamia wote. Ndugu zangu wa Kristo, ninawatakia siku njema, Jumapili njema. Tumeamua kumtanguliza Mungu katika siku tatu, lakini kwa ndugu zangu wa Kristo, hiki ni kipindi cha Kwaresima cha kufunga siku 40. Watakaoweza, mimi ni vigumu, siwezi kwa siku 40, na wala tangu nizaliwe sijawahi kufunga siku 40. Inawezekana ndio maana na upadili ukanishinda, lakini watakaoweza basi muendelee. Ninajua hivi karibuni pia patakuwepo na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaomba wenzetu Waislamu waendelee kuliombea taifa na kila mmoja katika wakati wake. Nataka kuwahakikishia tutashinda, kwa sababu katika Kristu, katika Mungu hakuna linaloshindikana.